Nataka kuanza umbea umbea hivi wanaanza. Mbunge hata ukimpigia simu hata haipokei. Mnataka kila siku awe anatoka kupokea simu kama msimamizi wa call box.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema si sahihi kwa wananchi kutarajia mbunge wao mwenye wadhifa wa waziri kukaa muda wote akijibu simu kama msimamizi wa kituo cha simu, wakati majukumu yake yanamhitaji kushiriki vikao vya kitaifa, kukutana na viongozi wa juu wa serikali na taasisi mbalimbali, pamoja na kushughulikia masuala mapana ya maendeleo ya nchi. Akizungumza na wananchi wa Lushoto mkoani Tanga, Waziri Mkuu amesisitiza kuwa mbunge wa jimbo hilo ambaye ni waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe ana majukumu makubwa kitaifa, hivyo hawezi kuhudhuria mikutano ya ngazi ya chini ikiwemo vitongoji. Ameeleza kuwa changamoto za ngazi ya vitongoji zinapaswa kushughulikiwa na viongozi waliopo katika maeneo husika, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na madiwani, huku mbunge akipewa taarifa ya mapendekezo rasmi yafanyiwe kazi na utatuzi wa kutafuta fedha za utekelezaji. Aidha, ameongezea kuwa kadri kiongozi anavyopanda ngazi ndivyo majukumu yake yanavyopanuka na kubadilika.
Tunatengenezeaga sio hata majungu, unajua jungu linakuwa kubwa kubwa hivi. Wakati mwingine tunatengenezeanaga vijungu vidogo vidogo hivi ambavyo havina maana yeyote. Watu wakitaka kuanza umbea umbea hivi wanaanza. Mbunge hata ukimpigia simu hata haipokei. Sasa kama umechagua mbunge ngazi ya profesa, unatarajia siku nyingine atakuwa kwenye baraza, unatarajia siku nyingine yuko na rais, unatarajia siku nyingine yuko na waziri mkuu, unatarajia siku nyingine yuko na rais wa Benki ya Dunia. Mnataka kila siku awe anatoka kupokea simu kama msimamizi wa call box? Ndio. Kuna aina ya mtoto akifika ngazi fulani, wewe mwenyewe mzazi inabidi kuna vitu uanze kumvumilia. Ndio. Mimi mwenyewe sasa hivi nikifika tu pale kwa mzee, pamoja na kwamba ni mji wake, inageuka inakuwa ofisi ya waziri mkuu pale. Taratibu za ofisi zinaanza kufanyikia nyumbani kwake pale pale. Ndio, kuna mtoto ukimzaa ukimfikisha hatua fulani, tofauti zinakuwepo tu. Kwa hiyo ukishakuwa na waziri, mbunge waziri anayesimamia serikali za mitaa na tawala za mikoa za nchi nzima, kwa kweli msitarajie afanye ziara ya kitongoji, afanye diwani hiyo. Kweli waziri wa TAMISEMI mnataka mkusanyie kikao cha balozi, cha kila balozi hapa? Si mnataka kutucheleweshea hii kazi kubwa ya nchi nzima? Eti ashughulike na mambo makubwa ya maendeleo haya tunayoyaongea, maendeleo makubwa makubwa. Mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani wako, chapeni kazi. Wasikilizeni wananchi, na mkishawasikiliza ninyi mnaweza mkamfuata mheshimiwa mbunge hata popote alipomwambia kwenye kata hii kuna hili, kwenye kata hii kuna hili, kwenye kata hii kuna hili. Yeye akashughulikie fedha ije muisimamie. Ndio. Kwa hiyo niliona niliseme na hili mheshimiwa, kwa sababu najuaga huwa vinaanza kuja vitu vingine vidogo vidogo. Na wale wengine wanaowazawaza anza kuwazawaza jimbo hivi. Sasa watu hata honeymoon hawajarudi, wewe unaanza. Jimbo lina mbunge na itifaki izingatiwe. Jimbo lina mbunge na itifaki izingatiwe. Hautapata mbunge wa kufuga nyumbani kama msukule. Mbunge kazi yake itakuwa ya shughuli za maendeleo. Na nikiri mna mbunge makini kabisa kabisa. Mbunge mwenye hadhi ya jimbo la makao makuu ya wilaya. Chenichi.
Huyu ni mbunge mzoefu wa kufanya kazi serikalini, kashakuwa wizara kadhaa, wizara 7. Kwa hiyo jambo lolote linalohusu maendeleo ya hapa anajua liko kwenye wizara gani na mtaalamu gani anasimamia. Hata hivi haya mambo ya ukamilishwaji yalivyokuwa yametolewa hapa, Mheshimiwa Waziri, hii hata haitanipa shida ya kufuatilia. Haya unayamudu kabisa. Fuatilia hiyo bilioni 1, takriban bilioni 1.5 ipatikane, tukamilishe hapa kwenye eneo la afya na maeneo mengine yale ambayo yalikuwa yanahitaji hiyo nyongeza. Bahati nzuri wewe unajua kona zote. Huyu anafika mpaka Ikulu, na kwa waziri mkuu ndio ofisini kwake. Sio unachagua mbunge hana hata namba ya mkuu wa wilaya, atakusaidiaje? Kwa hiyo mna jembe kweli kweli. Na mimi niwaambieni, mkataba wenu na mbunge ni maendeleo. Atashughulika na shughuli za maendeleo, na bahati nzuri mmesikia jinsi anavyojua kona zote, maeneo ambayo yanahitaji fedha, yanahitaji maendeleo, anajua. Haya maeneo mengine mengine yale acheni madiwani wasimamie na mwenyekiti wa halmashauri. Yeye ashughulike na mambo makubwa ya kuhakikisha fedha inakuja kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Akishaambiwa jambo fulani kwenye kata gani kule, alitaja kata gani, Mlola, wapi huko Mlola, akishaambiwa pana shida hii na hii, hata yeye asipofika, yeye ashughulikie tu fedha iende pale, atakuwa ameshafika. Kwa hiyo mna mbunge makini, muungeni mkono. Manake na mimi nishakuwa mpiga kura na nishakuwa mbunge na nishakuwa kwenye baraza. Wakati mwingine
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.